Ukisoma katika kitabu cha Waamuzi sura ya 10 mstari wa 6 mpaka wa 10, tunakuta taifa la Mungu Israeli mwanzoni lilimwacha Mungu. Mungu akaruhusu adui awaonee mwaka mzima. Waamuzi sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Inawezekana watu wengine wameonewa mwaka, wengine miwili, wengine mitatu, wengine 10. Lakini endapo tunaamua kumtafuta Bwana, Biblia inasema mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Maadamu tunaamua kumtafuta Bwana leo, kila mmoja aliyejiandaa atapokea sawasawa na ahadi yake. Jina la Bwana libarikiwe. Ndugu yangu, ili usiweze kuonewa na adui, maandiko yako wazi. Ukisoma katika Injili ya Yohana Mtakatifu sura ya 15 mstari wa 4, Biblia inasema yeye akaaye ndani yangu na mimi nikikaa ndani yake, huyo atazaa sana. Kuna maisha ambayo tunapitia hatuzai, biashara haizai, unachokifuga hakizai, unapojenga hufanyi lolote, unaposoma hamna lolote, safari zako hamna lolote, hakuna kinachozaa. Swali, umekaa ndani ya Yesu? Wale waliokurudisha nyuma watakuona unasonga mbele, watakuona kwa viwango vingine. Huyo ndiye Mungu tunayemtaka. Haleluya! Kama umeamua kumtafuta Mungu, watake wasitake, watakusalimia, watakupisha kwenye hiyo njia, waache wasonge mbele. Mimi nimesoma tangu kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo wa Yohana, watu walioamua kumtafuta Mungu kwa kumaanisha, majirani hawakuwaelewa, marafiki hawakuwaelewa, lakini mbingu iliwaelewa. Haleluya!